Serikali imetenga shilingi bilioni 4 kwa ajili ya malipo kwa wafanyabiashara wanaowasilisha vifaa vya ujenzi vinavyotumika katika mradi wa nyumba za bei nafuu. Rais William Ruto amesema malipo hayo na fursa za ajira zinazopatikana katika miradi 75 ya nyumba hizo kote nchini ni ishara ya kujitolea kwa serikali katika kukabiliana na umaskini humu nchini. Rais pia aliyasema haya wakati alipoongoza Wakenya katika kusherehekea sikukuu ya mashujaa ya mwaka huu iliyoandaliwa katika kaunti ya Kwale.
Usiache tindo, toroli nayo kamata, twaijenga kwa vishindo, sote nyumba tutapata. Rais wetu pongezi.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu za mashujaa zilizoandaliwa katika kaunti ya Kwale ilikuwa nyumba za gharama nafuu, huu ukiwa ni mojawapo ya miradi ya serikali.
Pongezi kwake Rais kuleta mradi huu. Hizi nyumba sio ghali, bei zake si za juu.
Rais William Ruto akiondoa shaka iliyopo katika mradi huo. Mradi huo ukinuia kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Rais Ruto alitangaza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 4.4 kwa ajili ya malipo ya vifaa vya ujenzi kutoka kwa viwanda.
To facilitate this further, the government has allocated Kenya shillings 4.4 billion specifically for payments to MSMEs supplying goods and services under this program. This partnership will greatly enhance the business prospects of these Juakali associations, now recognized as bona fide affordable housing program suppliers.
Katika kile kilichoonekana kuwafurahisha wafanyabiashara ndogondogo na zile za kadri wanaotatizika kufanya kazi na serikali, Rais alisema malipo na nafasi ya ajira katika maeneo kunakojengwa nyumba za gharama nafuu katika kaunti 37 zitawezesha kiuchumi familia nyingi. Rais alishtumu hali mbaya ya maisha kwa wakazi wa mijini huku akitaka hatua za haraka kuchukuliwa.
Boma Yangu, a key platform in the program, exemplifies our commitment to economic empowerment and improving Kenya's quality of life. This online portal aggregates housing demand with over 547 registered users, of whom 52,000 have collectively saved more than 2.3 billion towards home ownership. These numbers represent real individuals striving to achieve their home ownership dreams.
Yangu ni kupongeza Bwana Rais kwanza kwa ile jukumu ulichukua ya kuja kutuinua maisha yetu kutoka chini mpaka ukataka kutupandisha maisha ya juu. Your Excellency, nakuambia kwetu mtaa wa mabanda tumeishi kuteseka, tumeishi kuishi nyumba duni ambazo hazijafika standard zenye zinaweza ishi na binadamu. Lakini kwa hii mradi ya Boma Yangu na hii affordable yenye umetuletea Your Excellency, nyumba zetu huko tunaona mtaa zimeamka na tunatarajia tunakaa nyumba mzuri yenye iko na stima, iko na maji, iko na shower na hata kitchen iko kando, Mheshimiwa Rais.
Watu 1,080 watanufaika na mradi wa Mukuru kwa nyumba za gharama nafuu mwezi Desemba. Kupitia malipo ya nyumba hizo, Rais amesema serikali itaweza kuwafikia ajenda ya uchumi ya bottom up.
The revolutionary dimension of this milestone is that finally, mortgages will no longer be the vocabulary of a lucky few, but an accessible, feasible, and convenient instrument of bottom-up empowerment, making home ownership affordable and therefore attainable.
John Jacob Kuria, Darubini Weekend.